Na mimi niambie wewe Mohamed Amin, wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya, mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo ndio uendelee kufanya cover up. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Mount Elgon, msiogope huyo Murkomen, mu demand haki. Lazima huyu kiongozi ameua huyu mwanasiasa akamatwe na ashitakiwe aende kotini, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayawezekani. Huyu Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Nyinyi wa Masai, unajua mimi naelewa nyinyi. Miaka mingi mmefuata huyu baba Raila Odinga, kweli ama uongo? Si baba amemsika? Si Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi. Sasa vile mlikuwa mnafuata baba na amepumzika, mtafuata nani hapa Narok? Eh? Mtafuata nani? Mtafuata Riggy G? Wangapi wanasema mtafuata Riggy G, mtafuata Riggy G? Bas, mimi nimemwambia huyu kijana mmempatia Kelly Orale, nitamsukuma yeye mpaka bunge. Aingie asiingie? Hao ma MCA wote wamesimama na DCP. Mimi Riggy G nitatembea kwa kila ward kufanyia watu yangu kampeni, si ndio? Harambee! Alafu nitaingia Narok Town, nitaingia Kilgoris, nitaingia Narok West, nitaingia Narok South, nitaingia Emurua Dikirr, na mimi nitangaze Kasongo usikie. Yule mjumbe amechaguliwa juzi hapo Emurua Dikirr anasema ati Riggy G asifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ni Kenya, Riggy G ni Mkenya. Mimi kuna wafuasi pale zaidi ya 20,000 wameniita Emurua Dikirr tarehe 21. So Kasongo, nakwambia kama unataka kupanga nipigwe, endelea upange. Wakalenjin wa Kipsigis wameniambia nifike huko, watanilinda, nitafanya mkutano na nimalize. Na hii Narok hakuna mtu atanizuia kuingia hii Narok. Mambo ya Kajiado tumemaliza ni DCP. Leo tumeanza safari ya kuhakikisha Narok County yote, viti yote sita ya wabunge itaenda kwa DCP. Gavana wa Narok Town atakuwa wa chama gani? Senator wa Narok atakuwa chama gani? Mama County atakuwa chama gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Tumekubaliana watu wetu, tumekubaliana. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro, watu ya Nairangare mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Ati mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Kelly Olale ndiye ataleta Wamunyoro. Mumekaribishwa watu wangu, si ndio? Ya mwisho na ya kabisa, mimi naomba vijana wa Masai, hii wasichana wangu wa Kikuyu, muwaoe wote na mzae watoto. Mtawaoa wasichana waolewe wasiolewe? Wangapi wanasema wa Masai waoe wa Kikuyu, waoe wa Kikuyu? Mimi nataka, naomba kwa heshima, hii jamii mbili ya Wamasai na Wakikuyu tuoane, tuzaane mpaka tukue jamii moja. Mtafanya hivyo? Vijana, mko na ng'ombe ya kuletea mimi? Mimi niko na wasichana, mko na ng'ombe? Vijana, mko na ng'ombe? Mko na ng'ombe? Mimi niko na wasichana warembo. Mimi naomba hii jamii mbili, kazi yetu sasa ni kupendana, kufanya biashara pamoja, kulima pamoja, kuoana, kuzaa pamoja na kupiga kura kikapu moja, ndio tutafute viongozi ambaye tunataka. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Riggy G endelee, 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 endelee? Si ndio? Si ndio? Basi mimi nataka kukimbia.
Kesho nitatoa taarifa inaitwa Ruto at 4. Nataka kuambia Wakenya ni miaka 4 tangu Ruto achaguliwe. Kesho nitaongelesha taifa ya kwamba ni kazi gani Ruto amefanya miaka 4 na ile madhara ameletea Wakenya. Na kwa hivyo nitaongea na taifa la Jamhuri ya Kenya ndio Wakenya wajue huyu Ruto ni nani, amefanya nini kwa miaka 4, na ni kwa sababu gani lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende? Asanteni sana, asanteni sana. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
One time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time.